Aliyejiandaa na somo la kukariri, karibuni sana. Amina.
Kanisa, Bwana ni mwema Na wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Natamani nyuso zenu ziwe na furaha kama mimi ninavyotabasamu.
Amina.
Sikilize fungu linatoka katika kitabu cha Kutoka 2 mstari wa 23 hadi 25. Kuweni makini. Nasema basi, nasema hata baada ya siku zile nyingi, mfalme wa Misri akafa. Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Fungu la 24. Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akakumbuka agano lake. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Barikiweni sana.
Mungu awabariki. Kwanza kabisa Bwana Yesu asifiwe. Bwana yetu apewe sifa. Kanisa zima kwa ujumla, Mungu awabariki. Amina. Tunafanya kanisani wote, Mungu awabariki. Tunafanya ibada yote. Amina. Tunaendelea hapa kanisani leo. Kwanza kabisa tunaenda kuimba nyimbo za Kristo, wimbo namba 85. Wote naomba tusimame tuimbe kwa ajili ya uimbishaji, na wakaribisheni wote tukiongozwa na viongozi wanaoimbisha nyimbo za Kristo. Karibu.
Na tano, salama tumepita. Salama tumepita, tuimbe. Salama tumepita, safarini juma hii, tumwende Mwokozi, atubariki sasa. Siku hiyo ya raha, siku bora ya juma, siku hiyo ya raha, siku bora ya juma, utupe nuru leo toka hazina yako, ondoa dhambi zetu, tupokee na pendo, mikono ya pumzika, tuishi ndani yako, mikono ya pumzika, tuishi ndani yako, twakusanyika hapa, tusifu jina lako, ukaribie kwetu, tupe neema Bwana, utamu tusikize, wa raha ya milele, utamu tusikize, wa raha ya milele. Injili yako leo ishike wenye dhambi, itupe nguvu nyingi, iponye wenye shida, mioyo yetu shangaza, vyakula utulishe, mioyo yetu shangaza, Vyakula utulishe.
Kwa kichwa tulioko hapa mbele tupige magoti huku mkiendelea kusimama. Mtakatifu, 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 Mungu mwenye rehema, uketie mahali pa siri juu mbinguni. Asante kwa sabato hii takatifu, sabato yenye furaha kwetu. Asante kwa kutufikisha mahali hapa tukiwa na furaha, tukiwa na uzima. Muda huu Baba, tunapokuwa tunaendelea na programu zingine, nazikabidhi mikononi mwako watumishi wako wanapokuwa wanaendelea kutoa masomo mbalimbali, naomba ukaweze kuwaongoza na kuwabariki. Roho Mtakatifu akae na kila mmoja wetu. Asante Bwana, naamini kuwa utatenda, ni katika jina la Mwana Yesu Kristo, amina.
Funza masomo mbalimbali katika Sabato ya leo. Somo la ukuziaji, tunamkaribisha mtu aliyejiandaa kwa somo hilo. Somo, karibuni sana, tunawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wazima. Karibuni sana katika somo la ukuziaji la leo.
Ni tarehe 5 ya mwezi wa 7 2025, ikiwa ni somo la 27 katika mwendelezo wa masomo ya ukuziaji. Na somo letu la siku ya leo linasema shule ya Sabato na mahusiano katika jamii. Somo hili limeandaliwa na Mchungaji Mumbara Peter Mbara, mtaa wa Kilombero PTC. Mahusiano ni swala linalohusiana au linalohusisha fikra, hisia na akili ili kujenga ukaribu na mshikamano baina ya watu au taasisi. Ni ile hali ya kuwa na urafiki wa karibu kati ya mtu na mtu au kati ya taasisi na taasisi. Aina za mahusiano: urafiki wa kifamilia, uhusiano kati ya familia na familia; urafiki wa kitaasisi, uhusiano kati ya taasisi na taasisi. Namna mahusiano yanavyoweza kujengwa. Mahusiano yanaanzishwa, yanajengwa, yanaendelezwa, yanakomaa na kuwa na urafiki au mahusiano ya kudumu. Namna shule ya Sabato inavyoweza kuhusiana na jamii. Shule ya Sabato inaweza kuwa na mahusiano mazuri kupitia matendo ya huruma au huduma katika jamii kama vile huduma za afya, chakula, mavazi, fedha. Matokeo yake, kutokana na kanisa au waumini wake kuwa na mahusiano katika jamii kwa kuwashirikisha waumini wake katika kazi, watu watakuwa na marafiki wengi. Watu katika jamii wanaweza kuona sura ya Yesu ya upendo. Watu wengi watajiunga na kanisa la Mungu na kuwa wanafunzi wa Yesu. Watu wengi watadumu kanisani baada ya kuona upendo wa kweli. Itawafanya watu wengi kuwa raia bora katika uhusiano huu na katika ulimwengu ujao.
Itawafanya waumini kuwa na moyo wa ukarimu, upendo, huruma na roho ya kujali watu wengine. Watu watakuwa na moyo wa kujitegemea na kupenda kutoa, karama ya kila mmoja kutumika. Wakristo watashirikishwa na kuhusishwa katika uinjilisti na kuwa wainjilisti wazuri na kuwa na dini ya kweli. Na Mungu awabariki sana. Hapo ndipo mwisho wa somo letu la ukuziaji.
Amina, mbarikiwe sana. Mmeelewa jamani? Wangapi wameelewa? Mmeelewa? Umeelewa? Tunashukuru. Tunaendelea na somo la nchi za mbali na mtu aliyeandaliwa tunamkaribisha.
Somo la utume linacho kichwa kinachosema kupata furaha ya kweli. Linaletwa kwetu na Denroy kutoka Zimbabwe. Denroy alikuwa na umri wa miaka 10 alipokunywa pombe kwa mara ya kwanza. Alikuwa nyumbani kwao Bulawayo. Mjomba wake alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa miaka 35, na moja kati ya marafiki zake mjomba wake alimwonyesha Denroy kinywaji hiki. Kijana yule alifikiri, sijawahi kunywa pombe hii, lazima kutakuwa na sababu inayowafanya watu kunywa kinywaji hiki. Kwa nini nisijaribu? Baadaye alihisi amelewa kidogo na alijiuliza ni kitu gani kingetokea ikiwa angekunywa pombe nyingi zaidi. Alifikiri pia kuwa watu wengi labda huwa na furaha zaidi pale wanapokunywa pombe. Yeye pia alitaka kuwa na furaha, hivyo alitamani kujua hali itakuwaje ikiwa atakunywa pombe nyingi zaidi. Siku chache baadaye, Denroy alimwomba msaada rafiki yake aitwaye Privilege mwenye umri wa miaka 10. Je, baba yako huwa anatunza pombe kwenye jokofu lenu? Alimuuliza Privilege.